Video hii ya mtoto wa MONALISA Sonia ni miongoni mwa video ambazo zina trend sana sasa hivi mtandaoni. Na hapa ameiweka hii video kupitia mtandao wa TikTok akionyesha hali ilivyo nchini Ukraine, kwa sababu na yeye yupo huko kwa ajili ya masomo, ila sasa hivi kutokana na vita ambayo inaendelea huko masomo yamesimama, na hapa inaonekana pengine wamekusanya tu sehemu kwa ajili ya kujihifadhi ili waendelee kubaki salama. Utakumbuka ni hivi karibuni tu mama yake MONALISA aliandika kwenye peji yake ya Instagram juu ya hofu yake kubwa sana baada ya mtoto wake kubakia huko nchini Ukraine, wakati ambapo tayari kuna hali ya hatari imetangazwa na nchi hiyo kufuatia vita ambayo inaendelea kati yake na Russia. Na bado hakuna uwezekano wa kusema MONALISA arudi, kwa sababu pia safari za ndege zimekuwa ni ngumu sana kufanyika kutokana na hali ambayo inaendelea huko Ukraine. So Sonia ameweka video hii TikTok, na hapa alikuwa anaonyesha tu namna ambavyo hali ilivyo. Nadhani hawa ni wanafunzi wenzake pengine pamoja na wananchi wengine, either ni wageni, kwa sababu naona kuna watu weusi wengi sana hapa ambao walikwenda huko nchini Ukraine na sasa hivi wamejikuta katika sintofahamu kutokana na hali hii ambayo inaendelea huko Ukraine. Nilikuwa napitia kwenye comments hapa, asilimia kubwa watu wengi wanampa pole sana Sonia. Huyu ameandika Mungu awe pamoja nanyi na urudi salama TZ, tunakupenda Sonia. God will protect you. Mwingine ameandika Mungu atakulinda, utarudi salama Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine ameandika be strong, our prayers are upon you guys. Mungu akusimamie Sonia. God be with you dear, everything will be okay. More prayers from TZ, we love you. Mwingine ameandika pole sana, Mungu anakuona. Mwingine ameandika may God protect you, you are for us Sonia. Mwingine ameandika stay strong baby girl. Mwingine ameandika Mungu yupo pamoja nawe dear. Mwingine ameandika pia may God protect you all. Na comments zingine nyingi sana ambazo zinaendelea kuwekwa hapa. Nitasoma tano za haraka haraka za mwisho kwa sababu hii ni video ambayo imepata reaction kubwa sana kwenye akaunti yake ya TikTok, na kuna comments 381 mpaka sasa, na video ikiwa inakaribia kutimiza watazamaji 100,000. Kuna huyu mwingine ameandika pole sana dia, Mungu awasimamie. Mwingine ameandika everything will be fine inshallah, tunakuombea mrudi dada, poleni sana Sonia, stay strong, Mungu awasimamie mdogo wangu. Pole sana Sonia, Mungu akusimamie. We are praying for you dear, don't worry, I will be fine, you'll be fine, God will protect you, just keep on fighting and take care of yourself. Wengine wameandika pia the Lord will fight for you, this too shall pass, we love you guys, more prayers. So hapa Sonia yuko na hawa raia wengine, nadhani ni kutoka katika mataifa mengine tofauti tofauti. Inawezekana pia kuna Watanzania wengine hapa, kwa sababu Sonia alishawahi kuongea kwamba kwenye chuo chake kuna wanafunzi wengi sana kutoka Tanzania ambao wanasoma hapo. So hapa ambapo amekaa naona kuna watu wengine weusi wengi sana, inawezekana pia kuna Watanzania wengine wapo na watu kutoka katika mataifa mengine. Kwa hiyo hali bado sio nzuri sana huko Ukraine kutokana na vita ambayo inaendelea, na kama ulivyosikia bado mambo hayajatengamaa, hayajakaa sawa kabisa. Nilikuwa napita pia kwenye peji yake ya Instagram ya Sonia kupitia Insta story, nimeona ameweka pia picha ya wanajeshi wa kike huko Ukraine ambao wamekubali kuingia kwenda kuipambania nchi yao. Kwa hiyo ndo hivyo tena, serikali hapa Tanzania ilitangaza kwamba ama ilitoa ushauri kwa wazazi ambao pengine wana watoto ama Watanzania ambao wako huko nchini Ukraine kufanya namna pengine ya kuweza kuwarudisha ama kurejea nyumbani Tanzania. Lakini kwa wakati huu wamethibitisha kwamba hakuna Mtanzania yoyote yule ambaye amedhurika kutokana na hali hii ya kivita ambayo inaendelea huko Ukraine. Tuombe Mungu kwamba waendelee kubaki salama, especially ndugu zetu wa Tanzania, Sonia na wengineo pia, lakini Ukraine pia kuendelea kuwaombea hali ya nchi yao iweze kutulia na warejee kwenye amani kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.